Salamu alaikum mpenzi mtazamaji wa Mahanjumati. Ni siku nyingine tena basi unakutana nami Zainab Issa kupitia kipindi hiki ukipendacho cha Mahanjumati. Kipindi ambacho basi huletwa kwenu kwa udhamini mkubwa wa SS Bakhresa, kampuni pekee inayozalisha unga ngano wa Azam wenye ubora na usalama wa hali ya juu. Na leo basi kupitia kipindi hiki mpenzi mtazamaji, utajifunza pishi ambalo rahisi kutengeneza na ni pishi ambalo unaweza kulipika na ukala kwa muda wowote. Pishi hili basi linaitwa beef popsi na tutatengeneza mfumo wa kebab, lakini tutaziroll kwenye mkate kisha tutazikaanga. Kwa hiyo nikusihi basi tuwe wote kwa muda wa nusu saa ujionee mwenyewe kitu gani ambacho utahitaji kutayarishia pishi hili kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Tamkolea.
Azam ngano bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuambia basi leo tunatayarisha beef pops, na hii ni kebab ambayo mahitaji yake basi ni kama ifuatayo. Unatakiwa kuwa na nyama ya kusaga kama unavyoiona kiasi cha nusu kilo. Kisha tutaweka unga wa binzari nyembamba ambao tutaweka kiasi cha kijiko kimoja cha chai. Kisha tutaweka garam masala kijiko kimoja cha chai, pilipili ya unga kijiko kimoja cha chai, lakini hii ni optional. Kwa yule mtu ambaye hatumii pilipili basi sio lazima kuweka. Kisha tutatia bizari ya manjano kidogo tu kama nusu kijiko, tutatia chumvi kijiko kimoja cha chai, pilipili manga kijiko kimoja cha chai, kisha tutaweka haya majani ya giligilani ambayo tayari tumeshachop. Na ili hii nyama isiwe na harufu ya shombo, tunaweka kitunguu saumu na tangawizi kiasi cha kijiko kimoja cha chakula. Baada hapo tutachanganya mchanganyiko huu kwa kuweka ndimu pamoja na mayai, kisha tutachanganya na mkate. Na huu mkate basi tutauchovya kwanza kwenye maji na baada hapo ndo tutauchanganyia kwenye hii nyama. Kwa nini tunaweka mkate? Huu mkate ndio utafanya hii nyama ishikane na kuweza kuiva vizuri katika mafuta bila kuchanguka. Kwa hiyo kitu cha muhimu ni slice za mkate, lakini kama utakuwa hauna mkate unaweza kutumia breadcrumbs. Breadcrumbs hizi ni chenga chenga za mkate ambayo imekaushwa na kusagwa. Kwa hiyo unaweza kutumia slice ya mkate ama ukatumia breadcrumbs. Breadcrumbs ni mkate ambao umekaushwa kisha baada hapo ukakwanguliwa ikapatikana huu unga wa breadcrumbs. Lakini unaweza kutumia kwa slice ya mkate ama hizi breadcrumbs. Kwa hiyo huo ndio mchanganyiko kwa ajili ya kuchanganyia kwenye hii nyama ya kebab. Na kama nilivyokuambia, hili pishi tumeliita jina la beef popsi ni kwa sababu tutaroll katika hivi vijiti vya popsicle, na ndio maana hili pishi tumeliita jina hilo. Kwa baada ya kuchanganya mchanganyiko huu tutakunjia vizuri kwenye hichi kijiti kisha tutakaanga, na baada ya kuwa imeiva tutairoll kwenye mkate kisha tutaikaanga tena. Kwa hiyo ni kitu ambacho rahisi kutengeneza na ni pishi ambalo unaweza kula muda wote for breakfast ama snack ya jioni, ama ukamtengenezea mtoto kitu kama hichi na kufurahia. Kwa sasa tutaanza kutayarisha hii nyama, ambapo kama nilivyokuambia tunaweka bizari nyembamba kijiko kimoja cha chai, garam masala tunaweka kijiko kimoja nacho pia cha chai, pilipili ya unga tutaweka kijiko kimoja cha chai, bizari ya manjano tunaweka nusu tu kijiko, tutaweka na kijiko kimoja cha chumvi, pilipili manga kijiko kimoja cha chai, naweka na mchanganyiko wa kitunguu saumu na tangawizi, hii tunaweka kijiko kimoja cha chakula. Baada hapo tutaweka huu mchanganyiko wa majani ya giligilani ambayo tayari tumeshaya chop. Tutaanza kuchanganya.
Baada ya kuchanganyika vizuri sasa tutaweka ndimu. Tutaweka takriban ndimu mbili kwa sababu hii nyama ni nusu kilo. Kama utatumia robo basi ndimu moja tu inatosha. Baada ya hapo sasa tutaanza kutayarisha hizi slice za mkate ambao kama nilivyokuambia basi tutaziroweka kwenye maji. Lakini tunatakiwa hii brown ya pembeni yote tuitoe. Na kwa kiasi cha hii nyama ya nusu kilo basi tutaweka slice 4 za mkate. Ina maana kama utatumia robo kilo tutatumia slice 2. Kwa hiyo kwa nusu tunaweka slice 4. Na kama utatumia breadcrumbs badala ya slice ya mkate, kwa kila slice moja ni sawa sana kijiko kimoja cha chakula. Kwa hiyo kwa nusu kilo unaweza kuweka vijiko 4 vya mchanganyiko wa breadcrumbs. Kwa hiyo hii mikate pia unatakiwa ukishailoweka unaikamua ili itoke maji yote, kisha utaichanganyia humu kwenye nyama ili kufanya hii nyama sasa ipate kushikana. Okay, tutaendelea sasa kuichanganya hii nyama pamoja na mkate mpaka ichanganyike kabisa, ni mkate usiwe unaonekana. Kama unavyoona tayari hapa imeshachanganyika vizuri. Kwa kilichobaki ni kuweka yai. Kuteka yai moja. Kama utatumia nyama robo kilo, basi huna haja kuweka yai zima, na badala yake utatumia tu kiini kimoja cha yai. Na kwa mchanganyiko huu wa nyama unaweza kutengenezea vitu vingi. Unaweza kupikia kebab ama egg chop, ama unaweza kutengenezea nyama ya beef burger. Tofauti yake inakuwa tu kushape. Kama utatumia kebab, ina maana utatengeneza shape unaopenda mwenyewe, kama ni ya balls ama shape ya sausage.
Na kama ni unataka kutengenezea egg chop, ni kwamba utachemsha yai, kwa utachukua hii nyama kisha yai utaliweka katikati kisha utakaanga. Na kwa nyama ya beef burger basi utaitengeneza tu inakuwa round lakini flat. Kwa hiyo same recipe unaweza kutengenezea tu vitu vingi. Kama unavyoona hapa iko tayari, imeshachanganyika vitu vyote. Tutaanza kuweka katika hivi vijiti kama nilivyokuambia hapo mwanzoni. Hakikisha umeishape vizuri, imekaa kwenye hichi kijiti kama hivi unavyoona. Kwa hiyo tutaiweka pembeni kwanza na kumaliza kushape zote. Kisha baada ya hapo sasa tutaikaanga, na baada ya kuwa nyama imeiva basi ndio tutairoll kwenye mkate. Nitakuonyesha jinsi gani ya kuiroll kwenye mkate na kisha tutairudisha tena katika pan. Kwa hiyo tutaendelea kuzishape mpaka zote zitakapokuwa ziko tayari, kisha nitakuonyesha jinsi gani ya kuanza kuzipika katika pan. Na kwa sasa basi, mpenzi mtazamaji, tupate break fupi. Tukirejea basi tutakuwa tushatengeneza pops zetu zote, kisha tutaanza kuzikaanga. Endelea kwa nasi.
Azam Ngano Bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Mpenzi mtazamaji, baada ya kupata break fupi na sasa tumerejea tena. Tayari tumeshatengeneza beef pops ziko tayari. Kwa sasa tutaanza kuzikaanga, ambapo tutaweka mafuta kiasi tu, kwa sababu haitakiwi uikange kwenye mafuta mengi, kama vijiko vitatu vya chakula inakuwa vinatoshea. Na kwa kuwakumbusha tu jinsi tulivyochanganya hii nyama, tumeweka chumvi, pilipili manga, unga wa bizari nyembamba, garam masala pamoja na pilipili ya unga kidogo, kitunguu saumu, tangawizi, majani ya giligilani, mayai pamoja na yai. Kwa sasa tutaanza kuzikaanga, na kama unavyoona nazirudia kuzishape kabla sijatia kwenye mafuta, kwa sababu hii nyama kama unavyoona inakuwa inatoa maji. Kwa ina maana ukifanya hivi kama unayakausha kabla ya kuanza kuipika. Hapo tutaziacha zinaiva taratibu, kisha tutazigeuza baada ya dakika 5 hivi, kila upande tutageuza ili ipate kuwa ya brown, na kisha tutaziweka pembeni na kuonyesha jinsi gani ya kumalizia pishi hili, ambapo kama nilivyokuambia basi tutairoll katika mkate. Kuendelea kuwa nasi uone mwenyewe jinsi gani ya kuroll hizi kebab ambazo tumezipa jina la beef pops. Tutaziroll katika mkate kisha tutazikaanga tena katika mafuta.
Kwa kuwakumbusha tu basi, mnaweza kutembelea page zetu mbalimbali za social media kama vile Instagram tunapatikana kwa jina la Zainabissa_Mahanjumati na Facebook basi ni Mahanjumati. Pia unaweza kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ambayo ni Mahanjumati Online na utakutana na vipindi mbalimbali ambavyo vilishawahi kuruka kupitia kipindi hiki cha Mahanjumati ndani ya Azam TV. Lakini pia kuwasiliana nasi basi unaweza kutumia namba ambayo unaiona mbele ya runinga yako, tupigie simu na kutuambia kitu gani ambacho ungependa kukiona kupitia kipindi hiki ama kitu gani cha ziada ambacho ungependa kiboresho kupitia kipindi hiki cha Mahanjumati. Pia tunapokea maoni yenu, pishi gani ambalo ungependa kuliona kupitia kipindi hiki, na sisi tutalifanyia kazi na kisha tutaonyesha pishi hilo jinsi gani ya kuliandaa. Kama unavyoona mpenzi mtazamaji, pops zetu ziko tayari. Kwa sasa nitakuonyesha jinsi gani ya kuweza kuchanganya hizi pops pamoja na slice ya mkate. Hii mikate kwanza tutaitoa hii brown ya pembeni, na baada ya kuitoa vizuri tutairoll, kisha tutaweka hapa katikati. Hii ni cheese, tutainyunyuzia cheese ili kuongeza ladha zaidi, lakini hii ni optional. Kama utakuwa hauna cheese basi sio lazima kuiweka. Na huku mwisho tutaweka maji ili kuweza kubind. Kwa hapo tutairoll. Kwa utafuata same process mpaka utakapokuwa umemaliza pops zako zote. Na kwa hii nyama ambayo tumetumia ni nyama ya ng'ombe. Kama unataka kutengeneza ya ladha tofauti, unaweza kutumia ya nyama ya kuku, yani nyama ya kusaga badala ikawa ya ng'ombe, basi ukatengeneza ya kuku, na utafuata same process kama ulivyofanya hii ya beef.
Baada ya kuwa zote ziko tayari, tutachovya kwenye mchanganyiko wa mayai, kisha tutaweka kwenye breadcrumbs na tutakaanga katika mafuta. Kwa tutachanganya yai. Kwa hiyo tutakuwa tuna dip kwenye mayai, kisha tunaweka kwenye huu mchanganyiko wa breadcrumbs na kisha tutakaanga katika mafuta. Mpenzi mtazamaji, na kama unavyoona tayari tumeshaziroll pops zote. Kwa hiyo tutaanza kuzidip katika mayai kwanza. Baada hapo tutatia katika huu mchanganyiko wa breadcrumbs, kisha tutakaanga katika mafuta. Na hakikisha basi mafuta yako medium heat, yani hayana moto sana. Tutaacha hizo tatu kwanza zinaendelea kuiva taratibu, na kama nilivyokuambia basi moto hautakiwi iwe mkali, inatakiwa iwe medium heat ili isibabue. Iive vizuri taratibu. Japokuwa ndani hizi pops zenyewe zimeshaiva, lakini tunachotaka ni kwamba hii nje mkate upate crispy na ile cheese ndani ipate kuyeyuka. Kwa hiyo haitakiwi basi moto uwe mkali sana kwa sababu itababua, alafu itakuwa ndani huu mkate hauivi vizuri. Kwa hiyo utakuwa unageuza kila upande. Utaacha kidogo tu kama dakika moja kwa kila upande. Na ukishaona imebadilika rangi kuwa na rangi ya golden brown, basi zinakuwa ziko tayari. Kwa hiyo unatakiwa uzitoe na kuziweka pembeni ili zichujie mafuta kabla ya kuzisave. Hakikisha tu unazigeuza kila upande ili kila upande ipate rangi nzuri ya brown. Kisha inakuwa iko tayari. Kama utakavyokuwa unaona basi tayari yenyewe inaonekana iko very crispy. Ukiona mafuta yanaendelea kupata moto, basi unatakiwa upunguze kidogo jiko ili yasiwe makali sana na yaiweze kuivisha vizuri taratibu. Kama unavyoona mpenzi mtazamaji, tumeshazikaanga zote. Kwa hiyo kwa sasa basi tupate break fupi wakati tunakutayarishia sahani yetu maalum kabisa ambayo itakuwa ina close chakula chetu cha siku ya leo, ambapo leo basi tumetayarisha beef pops, na kama kawaida basi tutakuonyesha jinsi gani zinavyo zinaonekana ndani, lakini pia kukupa recap ya jinsi gani tulivyoandaa chakula hiki kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Azam Ngano Bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Mpenzi mtazamaji, na kama unavyoona tumeshamaliza pishi letu la leo, ambapo leo basi tumekutayarishia beef pops na kama unavyoona zimekamilika. Ni chakula ambacho kama nilivyokuambia unaweza ukala muda wote kwa sababu hizi ni snacks. Kwa you can have them for breakfast ama snack ya jioni mida ya saa 10 hivi jioni, ama ukatengeneza kitu kama hichi kwa ajili ya mtoto wako kutengeneza kuenda nacho shule maybe, ama kwa wageni ambao wanakuja tu kwa haraka, kwa sababu ni kitu ambacho hakitumii muda mrefu kukitayarisha na mahitaji yake pia ni rahisi. Kwa haraka haraka tu tulitengeneza ndani ya hii pops kuna nyama ya ng'ombe ambayo tulitengeneza kama kebab, na baada hapo basi tukairoll kwenye huu mkate tukaweka na cheese ndani. Kama unavyoona hii ndani inaonekana cheese imeyayuka. Kwa jinsi tulivyotayarisha hizi pops ni kama hivi, na tumeita jina la pops kwa sababu tumetengeneza kwa kushika na hichi kijiti cha popsicle. Kwa mpaka hapa basi ndio tumefika mwisho kipindi hiki cha Mahanjumati kwa siku ya leo. Ulikuwa nami Zainab Issa kwa muda wote huo nusu saa, kwa udhamini mkubwa wa SS Bakhresa, kampuni pekee inayozalisha unga ngano wa Azam mwenye ubora na usalama wa hali ya juu. Na kama kawaida basi, kama utakuwa na maswali yoyote, maoni ama ushauri, usisite kuwasiliana nasi kupitia namba ambayo unaiona mbele ya runinga yako, lakini pia unaweza kutembelea page zetu mbalimbali za social media kama vile Instagram ni zainabisa_mahanjumati, na kwenye YouTube basi unaweza kutufuatilia kwenye channel yetu ambayo ni Mahanjumati Online. Mpaka wiki ijayo basi nikutakie weekend njema. Bye bye.